Lakini kuhusiana na Prince Dube, mimi ni moja kati ya watu ambao hata wakati ambao msimu unaanza sikuwahi kutokea kumkubali Dube. Huo ndio uhalisia rasmi, chuma cha Mjerumani. Dube hata kama akiona klipu hii, Dube hana sifa ya kucheza Yanga.
Eh?
Tangazo la taifa, Dube hana hadhi ya kucheza Yanga Afrika, kwa sababu kama uongozi wa Yanga itawapendeza, wana kila sababu ya kumkata hata mshahara mwezi huu.
Kwa nini?
Chuma unasema?
Kama uongozi wa Yanga itawapendeza, wana kila sababu ya kumnyoa mshahara mwezi huu. Uwezo ukawa na striker katika mashindano ya kimataifa makubwa kama haya, nafasi 6 unakosa zote. Huyu alitengenezewa nafasi 6 na Mohamed Doumbia kwenye mechi ya Angola, kapata nafasi moja. Uwezo ukawa na mshambuliaji ni level ya kawaida kabisa. Prince Dube, Young Africans imempalia. Na nilishasema siku nyingi, Young Africans sio Azam FC. Kwamba hata usiposhinda hakuna anayekuhoji. Hakuna. Ndio maana juzi jana ameshinda kwenye timu mbovu mpaka wanalia. Yaani timu ambayo iko kwa ICU unalia. Ukicheza na Marekani ukishinda wewe utazimia wewe. Unaelewa vizuri? Haiwezekani. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Dube ni mchezaji wa Yanga. Lakini kwa sasa naona kabisa uongozi wa Yanga uanze kufikiria huyu mchezaji hapaswi kubaki Yanga Africans msimu ujao.
Maana yake awapishe.
Awapishe Yanga Africans, yes. Kwa sababu ninachokisema hata mwana Yanga ambaye amekuja uwanjani ameona the way ambavyo goli kwenye 6 box anakosa. Haiwezekani. She, nafasi ambazo umezipata kwa Silver Strikers huwezi kuzipata kwa Orlando, huwezi kuzipata kwa Mamelodi Sundowns. Sometimes inabidi tuambie tu ukweli ili uelewe. Unaelewa vizuri? Dube hana hadhi ya kucheza Young Africans. Huo ndio ukweli na viongozi walipokea. Tupo watu wengine kwa ajili ya kuambia ukweli, kuwakumbusha. Inawezekana kuna mahali walikosea, wakaona Dube ni mali. Lakini ukweli sio pingika. Dube hadhi yake KMC huko akacheze. Ndio wali.